Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hili lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kuambia kwamba kuna habari mpya ambayo inaingia. Zaidi ya hayo, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kidole limeandikwa like ama aimer. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia kamili. Taarifa zetu kama kawaida tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa. Chanzo cha usalama huu mdogo ni vita inayoendelea kati ya wapiganaji wa AFC M23 Twirwaneho wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC. Bila tati, moja kwa moja tuelekee kwenye taarifa zetu kamili. Leo hii ni tarehe 19 mwezi ni Julai, mwaka ni 2026. Habari zetu tutazianzia huku Uvira na maeneo mengine kwingi. Wakati ambapo kundi la vyama pinzani humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vinavyojulikana kama C64 vinaandaa maandamano ambayo yanatarajiwa tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Habari zinasema ya kwamba kundi hili linapanga maandamano nchini kote. Lengo la maandamano ni kupinga mradi wa kubadili katiba ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo wanasema ya kwamba hii ni mbinu ya Rais Felix Antoine Tshisekedi ili aweze kukalia utawala miaka yake yote ya kuishi. Lakini vyama pinzani vikiongozwa na Martin Fayulu, Moise Katumbi, Sesanga, hao na wengine wengi wamesema ya kwamba hiyo haitakuwepo hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo wamemwambia Rais Felix Antoine Tshisekedi akitaka kutawala na dictature aende kutawala nchi ingine, siyo nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ikumbukwe ya kwamba maandamano haya yalikuwa yametarajiwa mnamo wiki zilizopita, lakini kwa ombi la Rais Evariste wa Burundi kuwaita hapa, wakaahirisha maandamano haya, lakini kabla waitike mwito wa AFC walikuwa wanajua na wameenda wakiwa wamebaki wakiambia wengine ya kwamba hawataki kabisa kupindua sheria ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kusema tutaenda, tutaitika hiyo mwito wa Rais Ndayishimiye, lakini tukirudi, kwa kuwa hatutaki kupinduliwa kwa serikali, tukirudi tutaanza mapambano, maandamano tarehe 22. Kabla siku mbili ili maandamano haya yafanyike, mjini Uvira. Wakati imebaki siku mbili, siku mbili ndiyo maandamano yawe hapa mjini Uvira. Watu wa C64 wameweza kuingia katika maquartier zote wakitangaza ujumbe wao wa kusema ya kwamba watu wawe tayari waweze kutokezea siku hiyo ya tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 ili waweze kuendelea na maandamano hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili wajaribu kuzuia mpango wa Rais Felix Antoine Tshisekedi wa balkanisation kulingana na watu hawa wa Uvira. Hivyo ndivyo wameelezea kusimama kwao na kupinga Na kuandamana ni kuzuia mpango wa balkanisation, ambapo wamesema pia ni kuzuia mpango wa Rais Felix Antoine Tshisekedi wa kuitawala nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo milele na milele, ambapo wamesema ya kwamba wanatoa mwito kwa raia wote kujitokezea siku hiyo ya maandamano ili waweze kupinga jambo hili la kubadili katiba ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kando na hayo, Corneille Nangaa hapa tumekuja huku Goma aweza kutangaza maneno makali zaidi baada ya ONU kumchukulia, Umoja wa Mataifa kumchukulia vikwazo tofauti. Ameweza kusema ya kwamba hii haiwatishe kamwe na hii siyo njia ya kutatua mizozo, bali wao wataendelea kupigana na kuyadhibiti maeneo hadi Tshisekedi atakavyokubali. Na haya katika habari zingine ambazo tunazo huko Kinshasa, Rais Felix Tshisekedi Antoine ameweza kukubali kuongea na Wakongomani wote mkiwemo na makundi yanayomiliki silaha mkiwemo AFC M23 Twirwaneho. Hawa wote ameweza kukubali kuongea nao kama vile imethibitishwa na Waziri Mutamba ya kwamba watahusika na mambo yatakuwa mazuri. Tukirudi huku mjini Baraka tarafani Fizi, kunaendelea kuwa uwepo wa wanajeshi wengi sana. Ni baada ya wanajeshi wengi huko Kalemie walikuwa wanakataa kwenda kupigana huku Minembwe, lakini serikali ni serikali, imeweza kutuma jeshi wengi mno hapa maeneo ya Baraka, jeshi kutoka Burundi, kutoka Kalemie, kutoka sehemu zingine za humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zimeweza kupatana hapo ili waweze kuona vile mapambano yataendelea hapo Minembwe. Kumbuka ya kwamba jeshi hili la FARDC baada ya kupoteza maeneo kama maeneo ya Point Zero, maeneo ya Mikenke, Mikarati, maeneo ya Kasiro na Minembwe, wako na hasira nyingi mno, ambapo wamesema ya kwamba watagonga kabisa. Kwa sasa habari tunazo zinathibitisha uwepo wa wanajeshi na lengo la wanajeshi ni ili waweze kushambulia Haut Plateau Minembwe na kupiga adui Twirwaneho na M23 ili aweze kuenda mbali na wao. Hilo ndilo ombi lao na hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa na kutakia kila la heri.